Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umedhamiria kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, vile vile katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau kombe la Mapinduzi Cup. Ifahamike, uongozi wa Simba Sports Club unafanya juu chini kuhakikisha kwamba unawapa raha mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa kwa sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kumtafuta mbadala wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ambaye amekuwa ni kizungumkuti katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unamfahamu Perfect Chikwende ni moja kati ya wachezaji ambao wanapatikana katika nchi ya Zimbabwe akiwa anaitumikia klabu ya Platinum. Mchezaji huyu tuliona ndiye aliyeangamiza timu ya soka ya Simba katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo Simba waliweza kukutana na Platinum katika mchezo wa kwanza, ambapo mchezo huo tuliweza kushuhudia Platinum waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na Perfect Chikwende ndiye aliyowakimbiza na kuwatoa pumzi mabeki wa klabu ya soka Simba na kupachika bao hilo. Sasa baada ya kuonyesha kiwango safi, mabosi wa Simba Sports Club tayari wamekaa mezani na wameweza kuchukua namba za simu za mchezaji huyu kufanya naye mawasiliano kuhakikisha kwamba wanamsajili kipindi tu atakapotua katika nchi ya Tanzania, ambapo wataweza kucheza mchezo wa marudiano Simba dhidi ya Platinum. Unavyoambiwa tutamshuhudia mchezaji huyu Perfect Chikwende akisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu tunaona Simba kwa sasa wana changamoto ya viungo. Tukimwangalia mchezaji anaofahamika kwa jina Said Ndemla, Mzamiru Yasin, Jonas Gerard Mkude ndio wanaotegemewa, lakini kwa upande mwingine Mkude tunaona ameweza kusimamishwa kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo Simba wanaweza kutafuta mbadala anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende. Vile vile tumeweza kushuhudia Simba wameweza kumshusha Muganda kiungo mkabaji Tadeo Lwanga, lakini mpaka sasa hivi tumeona mchezaji huyo hajaweza kucheza mechi yoyote. Lakini kwa upande mwingine Mzimbabwe Perfect Chikwende ndiye anayetegemewa kuja kuisaidia Simba katika eneo la kiungo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma akiwa uwanjani na aliweza kuonyesha kiwango safi na kupelekea mwalimu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Steven Vandenbroeck kuvutiwa na mchezaji huyo, kwa sababu wanaamini kwamba watavuka hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo huenda akawa ni msaada mkubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hatua hii ya kumsajili mchezaji huyu inakuja baada ya mchezaji Jonas Gerard Mkude kuzingua. Vile vile Simba wanataka wapate wachezaji wengi, kwa sababu ukiangalia Simba wanashiriki mashindano mengi katika msimu huu. Watashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, watashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, watashiriki mashindano ya Azam Federation Cup na Kombe la Mapinduzi. Vile vile tutashuhudia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha ndani kitaweza kutoa wachezaji watakwenda kushiriki mashindano yale ya CHAN, yani mashindano ya ndani katika zile fainali ambazo zitafanyika kule Kameruni. Sasa huenda Simba baadhi ya wachezaji tumeona wameweza kuitwa wachezaji watano katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, akiwapo golikipa Aishi Manula, bila kumsahau mchezaji Said Ndemla, John Bocco na mchezaji Shomari Kapombe. Kwa hiyo kutokana na wachezaji wao kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kunampa nafasi mwalimu Steven Vandenbroeck kuleta wachezaji wengine ambao wataisaidia kikosi cha Simba katika mashindano yale makubwa, ambapo muda huo timu ya taifa itakuwa imechukua wachezaji katika kikosi cha timu ya Simba. Vile vile Simba wanaamua kumsajili Perfect Chikwende ili kuja kuleta ushindani wa namba. Tunaona kuna baadhi ya watu wamejizolea umaarufu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hususan wachezaji wameweza kujiwekea namba za kudumu kama Jonas Gerard Mkude ameweza kujiwekea namba ya kudumu. Kwa hiyo inabidi apate mtu ambaye atampa changamoto kidogo, hata ajione yeye sio mkubwa kuliko klabu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ujio wa Perfect Chikwende, kwa sababu tayari kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Simba dhidi ya Perfect Chikwende. Naambiwa dililo muda si mwingi tutashuhudia mchezaji huyo akivaa uzi mwekundu na uzi mweupe, yani Simba Sports Club. Tuambie unamkubali vipi Perfect Chikwende? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.